Diamond Platnumz mmoja wa wasanii ambao wanashindana katika wanapata nafasi ya kuteuliwa kushindana katika zile tuzo za BET. Watu wengi wamekuwa wakiposti kwa ajili ya kumsupport kama msanii pekee ambaye anatuwakilisha Tanzania. Pengine watu wengi wamekuwa wakiuliza pengine mbona Harmonize mpaka sasa hivi hajapost na nini, au wana shida bado kama watu wengi wamekuwa wakizani. Pengine ukitusaidia kutujibu ile ingekuwa rahisi sana.
That's not my business, bro.
Yeah.
Sorry, and I'm not here to talk about it.
Sure.
I'm here to talk about next level, next level arena Arusha. So like, let's party tomorrow. That's not my business. Lakini naomba kitu kimoja sasa hivi ambacho natamani Watanzania wenzangu tuelewe. Our music industry is very big. In that our music industry is very big, yani kwamba Tanzania music is very big. Alafu mtu unajua ukizungumzia Tanzania music industry ni leader of East African music industry.
Exactly.
Nyimbo ikihit Tanzania inahit Kenya, inahit Burundi, inahit Uganda. Muda mwingine inatokea, it's very hard, nadra sana nyimbo ikahit Kenya ikahit Tanzania. Sio kwa ubaya, lakini I think it's God's plan, kwa sababu hii ipo hata West Africa. Ngoma ikiwa kubwa Nigeria, basi ni kubwa Ghana, ila ngoma inaweza kahit Ghana, Nigeria isiwe kubwa. Ipo hivyo. Kwa hiyo we have to be proud. Kama umekuwa umekifuatilia dada yetu hapa Dyna Nyange kafanya ngoma na Davido, so it's easy like Davido ukizungumzia like Tanzania, ukizungumzia Nigerian top 3 artist huwezi kumtoa Davido. And Dyna Nyange ni, of course ni msanii mzuri, lakini wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba for so long he never been in industry. Hakuwa kwenye, nadhani sio alikuwa na majukumu mengine dada yangu, lakini imetokea amefanya ngoma na Davido. So umeona kabisa kwamba our industry is very big na is something that is possible. So tuwashukuru waandishi wa habari, endeleeni kupush muziki wetu. Maneno yetu ambayo mnaandika mnafanya kwa makubwa ndo nakuza tufanye sisi tuonekane wakubwa. Ndio tunavyofanya, tunavyopata numbers, tunavyopata love na sold out show kama tunavyoenda ku sold out next level kesho pale. Hizo zinatukuza sisi, unaonekana kabisa kwamba yes, this is Tanzania music industry ni very big.